Kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma kweli.
Tumekutana leo hapa kukabidhi magari haya ya huduma za wagonjwa kwa maana ya ambulance za halmashauri ya Korogwe mjini na Korogwe vijijini, lakini pia kwa ajili ya Mkinga, lakini pia kwa ajili ya Pangani. Sasa unatimiza magari haya katika mkoa wa Tanga kufanya idadi ya magari 12, kwa maana ya kwamba kila jimbo la mkoa wa Tanga limepata gari moja la ambulance. Lakini jingine ambalo ni nukta muhimu kusema, sisi kama mkoa wa Tanga tumepokea zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya, lakini pia ukarabati wa hospitali zile za zamani, ikiwemo hospitali ya wilaya ya Pangani. Ukienda sasa utaona inang'ara, inameremeta na wahudumu wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini pia tumepokea vifaa tiba, vitendanishi na kadhalika. Katika sekta hii ya afya, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, na sisi watu wa Tanga tunamwombea dua.
Sisi Wanapangani, mambo ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia hatuna deni naye, bali yeye ndiyo ana deni na sisi. Na nasema hayo kwa ushahidi wa miradi ya maendeleo yaliyomiminika katika wilaya yetu ya Pangani. Leo hii tunashuhudia wilaya yetu ikikabidhiwa gari la dharura kwa maana ambulance na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba, na hii ni kazi kubwa na nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Na labda niwaambie tu kwenye sekta ya afya, sisi wilaya ya Pangani tumekuwa wanufaika wakubwa. Hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1 kwa ajili ya kukarabati hospitali yetu ya wilaya, lakini pia ameweza kutujengea kituo cha afya pale Madanga. Kwa muda mrefu Pangani mpaka tunaingia 2021 tulikuwa na hospitali ya wilaya na kituo cha afya kimoja cha Mwera, lakini ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga kituo cha afya kule Mkalamo, lakini pia amejenga kituo cha afya Madanga, na leo hii tumekabidhiwa ambulance. Ameleta vifaa tiba katika hospitali zetu na zahanati.
Sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Kizota.
Na leo tumefika hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Tanga kupokea ambulance mbili kwa ajili ya wilaya ya Korogwe ambayo ni za halmashauri zote mbili, Korogwe TC na Korogwe DC. Kipekee kabisa kwa niaba ya serikali kwa ngazi ya wilaya, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kufanya, lakini haswa leo kwa kutuletea hivi vifaa na kitendea kazi kwetu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Korogwe. Kila leo tumekabidhiwa ambulance mpya kabisa, na kwa upande wa Korogwe TC tunapokea ambulance mpya ambayo imekuja wakati mwafaka kabisa, kwani wiki moja iliyopita ambulance yetu ilipata ajali na haiwezi kurekebishika. Hivyo hii ambulance inaenda kusaidia sana wananchi haswa Korogwe kwa ujumla, kwa vile wilaya yetu iko barabarani, iko kwenye main road na tunapata changamoto nyingi sana. Hivyo hizi ambulance zinaenda kusaidia wananchi kiujumla, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ahadi yetu ni kwamba tutaitunza na tutajali na tutaziangalia vizuri sana hizi ambulance. Asante sana.